Serikali ya kaunti ya Laikipia imeanza mikakati ya kuwajengea familia ambazo nyumba zao ziliteketezwa na washukiwa wa uhalifu katika eneo la Ol-Moran miezi 5 iliyopita. Akiongea wakati wa ukaguzi wa miradi hiyo, gavana wa eneo hilo Ndiritu Muriithi alisema serikali yake itakarabati barabara na kujenga upya nyumba zilizoteketezwa. Familia za kwanza kunufaika na mradi huo ni zile ambazo ziko katika kijiji cha Kisindogo na zile ambazo ziliteketezwa nyumba zao na watu kadhaa pia kuuawa kufuatia visa vya utovu wa usalama ulioshuhudiwa eneo hilo. Tizama.
Ako na haki ya kuishi mahali popote Kenya, na kwa hivyo ndio tunaweka bidii kurebuild hii Ol-Moran. Muliona huko survey, huko tunaweka stima na tunajenga mambo ya polisi. Hata hatukufika, mliona huko Donyoriwo mahali tumeenda, hiyo barabara zote na hizi barabara za hapa katikati tutaendelea na kuzifanyia kazi kwa sababu ndio haki ya Mkenya, na ndio maana mimi natoa, na mnajua mimi ni chairman ya mambo ya Azimio, ndio sisi tunataka Wakenya wote tuingie ama tuwe pamoja kwa azimio la umoja wa Wakenya. Manake area hii Wakenya kutoka jamii mbalimbali wanaishi hapa na tunataka waishi kwa amani.